بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا وللحاضرين وللسامعين وللمسلمين أجمعين، آمين. قال الشيخ المحدث ومجدد عصره محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى في كتابه أحكام الجنائز: وأما قراءة القرآن عند زيارتها. Tulizungumzia masala ya kuzuru makaburi, tukaelezea wanawake pia wafaa kuzuru makaburi kama wanaume, na tukataja dalili ya hizo nyingi, na tukataja kwamba mtu aweza pia kuzuru kaburi ambalo si la Muislamu lakini hamuombei dua. Kisha tukiendelea na masala ya kuzuru ama kwenda makaburini, qala wa amma qira'atu alqur'ani 'inda ziyaratiha famimma la asla lahu fi sunnah. Ama kusoma Qur'ani baada ya kuzuru makaburi ama kwenye maziara ya makaburi, kusoma Qur'ani maziarani kwa sawasawa kwenda kuzika ama umekwenda kuzuru ukasoma Qur'an, famimma la asla lahu fi sunnah, ni jambo ambalo halina asili kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bal al-ahadith al-madhkuratu fi al-mas'alati as-sabiqati tush'iru bi'adami mashru'iyyatiha, bali hadithi zilizotangulia kutajwa kwenye masala ya kuzuru makaburi zaonesha wazi kwamba hili si jambo lililowekewa kwenye sheria. Idh law kanat mashru'atan, law ingekuwa ni mashru' ni katika sheria kusoma Qur'ani kwenye makaburi, la fa'alaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingekuwa mtume amelifanya tangalau basi mara moja tu, hata mara moja kwenye maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ingepokelewa basi siku moja mtume alisikiwa akisoma Qur'ani makaburini, hata siku moja haikupokea. Na lau ingekuwa imethibiti, allamaha sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam angewafunza basi. Haya hakupokelewa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya, basi tukapokelewa kwamba aliwafunza masahaba wafanye, pia hilo halikupokelewa. Kwa hiyo hakufanya mtume wala hakuwafundisha masahaba kusoma Qur'ani makaburini. Nasema la siyama khasa la siyama waqad sa'alathu Aisha radhiyallahu anha, na sana na khasa Aisha radhiyallahu anha alimuuliza jambo hili, alimuuliza Aisha akamwambia, nikienda maziarani nifanye nini? Lau ingekuwa la kusoma Qur'ani ni bora zaidi kwenye makaburi, Mtume sallallahu alaihi wasallam angefanya nini? Angemfundisha, kaambia ukienda makaburini soma Qur'ani, fanya kadha, fanya kadha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam fa'allamaha salama wa du'a, Mtume akaambia ukienda makaburini salimia wale waliokufa na uombee dua, hakumfundisha chengine. Walam yuallimha an taqra al-fatihata au ghayraha min al-Qur'an, wala hakumwamrisha asome suratul Fatiha wala sura yoyote katika Qur'an. Falau anna alqira'ata kanat mashru'atan lama katama dhalika anha, lau ingekuwa ni sheria kusoma Qur'ani kwenye maziara, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingemfichia Aisha jambo hilo. Kaifa wa ta'khiru albayani an waqti alhajati la yajuz, vipi na kama ilivyofahamika kwenye usul kwamba ta'khiru albayani an waqti alhaja la yajuz, haifai kuchelewesha bayana wakati ile bayana hitajika kuichelewesha. Yani mathalan kuna wakati imefika hili jambo hapa lazima lisemwe, ukasema nitawaambia baadaye, haifai. Yani mathalan mtu amekuja msikitini, amekuja hapa msikitini, kisha akazungumza jambo la batil na jambo la kupoteza watu, jambo watu wameketi wakamsikiza, akasema vituko vyake hapo na vote si sahihi na ni kinyume na sheria.
Hapa si katika hikma yetu kusema wacha nitamfuata baadaye silete maneno. La yajuz, kwa sababu ndiyo yeye utamfuata baadaye, na hawa waliopotea wote utawafuata saa ngapi? Hao umma wote waliosikiza hawa, ukisema mimi huyu nitamsubiri baadaye, nitazungumza naye nimueleweshe, na hawa walioketi hao utamfuata nani na nani umueleweshe? Kwa hiyo pale yeye amezungumza pale na wabainisha pale kwa usulubu mzuri, wala umtukane. Huyu ndugu yetu amesema hivi lakini si sawa, usahihi ni kadha na kadha na kadha, kwa usulubu mzuri tu bila kumtusi. Ndivyo inavyotakikana. La yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja, haifai kuchelewesha bayana wakati ile bayana ina haja. Ikiwa kwamba mtu amekosea peke yake, basi utasema baadaye tamrekebisha, atarekebika. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ingekuwa jambo la kusoma Qur'ani kwenye makaburi lipo, basi Mtume asingeacha kuwabainishia masahaba wake, na kwa kuwa hakuwabainishia kwamba si katika sheria. طيب، قال la yajuzu kama taqarrara fi ilmi al-usul, yani kama ilivyokaririka kwenye ilmu ya usul al-fiqh kwamba haifai kuchelewesha ubainifu wakati wa haja. Fa kaifa bilkitman, je kuficha itakuwaje? Ikiwa kuchelewesha tu ni makosa, je kutosema kabisa? Sa Mtume sio kwamba alichelewesha, hakusema kabisa mambo ya kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Walau annahu sallallahu alayhi wasallam allamahum shay'an min dhalik lanuqila ilaina, lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha chochote katika jambo hili la kusoma Qur'ani, basi tungenukuliwa angalau hata hadithi moja basi ya kwamba Mtume alifundisha somo Qur'ani. Fa idha lam yunqal, lakini bisanadi thabit, ziko hadithi ambazo zimenukuliwa, atazitaja Sheikh huko mbele. Ikiwa haikunukuliwa kwa isnadi sahihi, kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa tuchukua hadithi ambazo zilizo sahihi ndio tuzitolea nazo dalili, sio kullu ghathin, sio kullu ghathin wa samin, walaysa kullu bayadhin shahma, sio kila kilicho cheupe mafuta, shahma, sio hivyo. Kuna hadithi ambazo zipo lakini hazitolewi dalili kwa sababu udhaifu wake, ama nyingine pia ni za uongo. Kwa ikiwa itanukuliwa kwa sanad thabit dalla ala annahu waqa, tutachukua. Ama ikinukuliwa kwa sanad thabit khilafu dhalik ni mimbabi aula. Je, tunukuliwa hadithi kwamba hili halikuwepo? Wa mimma yuqawi adam almashru'iyyati, na jambo ambalo latilia nguvu kwamba hili jambo la kusoma Qur'an si katika sheria ni kaul ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la taj'alu buyutakum maqabir fa inna ash-shaytana yafirru min al-bayti alladhi tuqra'u fihi suratu al-baqarah wa yajuzu yuqra'u fihi suratu al-baqarah, kwa sababu katika kanuni za nahwu yajuzu tadhkiru al-fi'l wa ta'nithuhu idha fusila bainahu wa baina fa'ilihi, waweza sema yuqra'u au tuqra'u, yote sawa. Almuhim mahallu shahid, la taj'alu buyutakum maqabir, musifanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Kwa nini? Kwa nini tusifanye kuwa makaburi? Kisha Mtume akasema fa inna shaytan yafirru min albayti allati au min albayti alladhi yuqra'u fihi suratu al-Baqara, shaytani wakimbia nyumba ambayo yasomwa suratu al-Baqara. Musifanye majumba yenu kuwa kama makaburi, kwa sababu shetani wakimbia nyumba ambayo yasomwa Qur'ani. Maana yake nini? Kwamba makaburini hakusomwi Qur'ani. Kwa hiyo nyumba zenu msizifanye kama makaburi mkawa ndani yake hamusomi Qur'ani. Kwa hiyo ndani ya majumba yenu swalini, musome Qur'an, msifanye kama makaburi, kwa sababu makaburini ndio hakuswaliwi wala hakusomwi Qur'an. Kwa hiyo hii ni hoja ya wazi kuonesha kwamba makaburini si sehemu ya kusoma Qur'ani. Hadith akhrajahu al-Imam Muslim wa ghayruhu. Qala faqad ashara ila anna al-qubura laysat mawdi'an lilqira'ati shar'an. Hii hadithi imeashiria kwamba makaburi si sehemu ya kusoma Qur'ani kisheria. Falidhalika habba ala qira'ati al-Qur'ani fil buyuti wanaha an ja'liha kalmaqabir allati la yuqra'u fiha.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahimiza kusoma Qur'ani kwenye majumba na akakataza kufanya majumba kama makaburi ambayo hayasomwi ndani yake Qur'ani. Kama ashara fi alhadith al-akhar ila annaha laysat mawdi'an lis-salati aidan, kama ilivyoashiriwa kwenye hadithi nyingine kwamba makaburi si sehemu ya kuswali. Akasema Mtume, sallu fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, salini majumbani mwenu wala msiyafanye majumba yenu kuwa makaburi. Kwa hizi hadithi zaonesha kwamba makaburini hakuswaliwi wala hakusomi Qur'an. Maana yake ama ikiwa majumbani ndio kwafaa kusoma Qur'ani kuswaliwe, na msifanye kama makaburi, yafahamika kwamba makaburi hakuswaliwi wala hakusomi Qur'an. Akhrajahu Muslim wa ghayruhu an Ibn Umar qala wa huwa 'inda al-Bukhari binahwihi, yani Imam al-Bukhari pia amepokea kama mfano hii wa hadithi ya Muslim, wa tarjama lahu biqawli, na Imam al-Bukhari alipotaja hii hadithi ya kutoswali, yani kuswali majumbani tusiyafanye kama makaburi, akaweka mlango akasema babu karahiyati salati fil maqabir, machukizo ya kuswali kwenye makaburi. Al-Imam al-Bukhari ameweka hii hadithi chini ya mlango machukizo ya kuswali kwenye makaburi. فأشار به، يعني بهذه الترجمة أو بهذا الباب، إلى أن حديث ابن عمر يفيد كراهة الصلاة في المقابر. Akaashiria kwamba hii hadithi ya Ibn Umar ni ishara ya makruh kuswali kwenye makaburi. Fakadhalika hadithu Abi Hurairah yufidu karahata qira'ati al-Qur'ani fi al-maqabir wala farq. Pia hadithi ya Abi Hurairah yaonesha makatazo na machukio ya kusoma Qur'ani makaburini, wala hakuna tofauti baina ya kuswali na kusoma Qur'ani, zote hazifai makaburini. Walidhalik, kwa maana hiyo, kana madhhabu jumhuri salaf, madhehebu ya wingi waliotangulia katika wema, ka Abi Hanifa, kama Imam Abi Hanifa wa Malik na Imam Malik wa ghairihim na wengineo, madhhabu yao ni nini? Karahata alqira'ata. Kana madhhabu, yani karahata ni ismu kana, afwan khabaru kana, karahata alqira'ati 'inda alqubur ni kuchukia kuswali kunini kusoma makaburini. Wa huwa qawlu al-Imam Ahmad, na ndio kauli ya Imamu Ahmad. Abu Daud kwenye masaili yake, Abu Daud As-Sijistani ni mwanafunzi wa Imam Ahmad, asema katika kitabu chake Masail, akimuuliza maswali Imam Ahmad, asema sami'tu Ahmad suila 'anil qira'ati 'inda al-qabri faqala la, asema nilimsikia Imam Ahmad akiulizwa kuhusu kusoma Qur'ani makaburini akasema hapana, haisomi Qur'ani makaburini. Waqala Shaykhul Islam wa awhadul anam Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema kwenye Iqtida' as-Sirat al-Mustaqim Mukhalafata ashab al-Jahim, asema wala yuhfadhu 'an ash-Shafi'i nafsihi, wala haijahifadhiwa maneno kutoka kwa Imam Shafi mwenyewe fi hadhihi almas'alati kalamun, hawajazungumza kuhusu masala ya kusoma kaburini. Kwa hiyo baadhi ya maulama wa kimadhhabi ya Kishafi waliojuzisha kusoma Qur'an makaburini sio kauli ya nani? Ya Imam Shafi'i, sio kauli ya Imamu al-Madhhab, ni baadhi yao na si sahihi. Usawa ni kwamba Qur'ani haisomwi makaburini. Wadhālika lianna dhalika kana indahu bid'ah, asema Sheikhul Islam, kwa sababu kwa Imamu Shafi'i kusoma Qur'ani makaburini ni bid'a, ndio maana hakulizungumzia hilo. Waqala Malik, na Imam Malik asema ma alimtu ahadan yaf'alu dhalik, sijawahi kupata yoyote. Imam Malik asema sijawahi kujua yoyote katika wema waliotangulia aliyekuwa akisoma Qur'ani wapi? Makaburini. Fa'ulima anna as-sahaba wat-tabi'in ma kanu yaf'aluna, ikafahamika kwamba masahaba na wema waliotangulia masahaba na tabi'in hawakuwa wakisoma Qur'ani makaburini. Lakini Sheikhul Islam asema kwenye al-Ikhtiyarat al-Ilmiya, wal-qira'atu 'ala al-mayyit ba'da mautihi bid'atun, na kumsomea maiti baada ya kufa. Kwani maiti yao kabla ya kufa? Sheikhul Islam asema na wal-qira'atu 'ala al-mayyit Ba'da mautihi, na kumsomea maiti baada ya kufa. Sawa, maiti baada ya kufa, maiti si washakufa, kwa nini asema maiti baada ya kufa? Amesema walqira'atu 'ala almayyiti, hajasema 'ala almaiti. Almayyit bitashdid ni mtu ambaye hajakufa lakini yuko kwenye hali za kufa. Almayit kwa yani iskani liya ndio mtu ambaye ashakufa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume innaka mayitun, wewe ni maiti, wewe utakufa. Wa innahum mayitun, na sote ni mayitun, sio kwamba tumekufa, yani tutakufa. Yani mait ni mtu ambaye ashakufa. Kwa hiyo kumsomea ambaye yukaribia kufa, umefahamu? Kwa hiyo walqira'atu 'ala almayyit maana yake nini? Kumsomea ambaye yukaribia kufa, ambaye yuko kwenye hali za mwisho, baada mautihi. Usipomsomea pale wakati wa kufa ukasubiri paka akafa, bid'a. Ni nini? Ni bid'a kumsomea maiti akifa, mtu ashakufa. Haya, bismillah, wote ni walimu. Haya, Yasini inshallah, someni Yasini hapo. Kasoma Yasini hapo, Yasin wal Qur'an al Hakim innaka lamina, alafu wasoma hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun, a'udhu billah. Usomea maiti, yani hadhihi jahannamu allati kuntum tu'adun islawha al-yawma bima kuntum takfurun. Hii ndio moto ambao walikuwa mmeandaliwa, sasa mtaingia motoni leo kwa vile mlivyokuwa mkikufuru. Wamsomea maiti wako hapo. Hii ni bid'a. Asema bikhilafi alqira'ati 'ala almuhtadir, kinyume na kumsomea mtu ambaye ni nani? Ni muhtadir, yani mtu ambaye yuko kwenye sakaratul maut. Sheikh al-Islam asema fa innaha tustahabbu bi Yasin. Nani wasema hivyo? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ni mustahab kumsomea suratu Yasin, sio baada ya kufa, kabla hajafanya nini? Hajakufa. Lakini haya maneno pia si sahihi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah huwa man huwa, lakini nahnu la na'rifu al-haqq birrijal, inma na'rifu ar-rijala bil-haqq. Si hatuna taklid kwa kuwa Ibn Taymiyyah ashasema bas hatuna. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akikosea pia ataambiwa mfanya nini? Amekosea. Rahmatullahi ta'ala alayhi ma'a jalalatihi wa makanatihi al-ilmiyya. Sote tumjua Sheikh al-Islam nani. Sheikh hapa akajibu hii maneno akasema, qultu, Sheikh al-Albani asema lakinna haditha qira'ati Yasin dha'ifun, lakini hadithi ya kusoma suratu Yasin ni dhaif, ni dhaif, si sahihi hadithi ya kumsomea maiti suratu Yasin. Wal istihbabu, na kusema ni mustahab, yapendekeza, ni hukmun shar'i, ni hukumu ya kisheria. Wala yathbutu bil hadithi dhaif, na hukumu ya kisheria haiwezi kuthibitishwa kwa hadithi dhaifu. Kama huwa ma'lumun min kalam Ibn Taymiyyah nafsihi, kama ilivyokuwa yafahamika maneno Ibn Taymiyyah mwenyewe hakubali kusema ni mustahabu kwa hadithi dhaif. Kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yeye aliposema ni mustahabu kusoma suratu Yasin kwa mtu ambaye yuko kwenye sakaratul maut, ni kwa sababu labda yeye hadithi ya Yasin aliiona ni nini? Ni sahihi. Kwa hiyo Sheikh al-Islam yu'dhar, yupewa udhur. Na wanachuoni waliotangulia hawa maimamu wanne wote kwa namna hii. Kuna masala mfano akiteleza mwanachuoni mkubwa katika wale wanachuoni waliokutangulia hupewa udhuru kwa sababu ya ile ijtihad waliofikia, na huenda hawakufikiwa na ubainifu wa ile hadithi kwamba si sahihi, akajitahidi. Lakini sasa wewe umeambiwa hii hadithi dhaifu, yule imamu aliyokutangulia hakujua, wewe ushaambiwa hii hadithi ni nini? Dhaifu. Wewe wang'ang'ana hapo hapo, hutaki kuacha kwa kuwa hata kuwaje, si tutafanya hivyo hivyo. Hapana, hadithi ni dhaifu. Kwa hadithi ya kusoma Yasin ni dhaifu. Qala wa amma ma jaa fi kitabi ar-ruh li Ibn al-Qayyim, na mtu pia aweza kutoa kitabu Ibn al-Qayyim mwenyewe asema, manake tulazimishwa na hizo aqwali. Ibn Taymiyyah, sikizeni Ibn Taymiyyah asemaje, sikizeni Ibn al-Qayyim mwenyewe, shekhe wao huyu, tambua hivyo, alafu atasoma haya maneno haya. Ibn al-Qayyim asemaje kwenye kitabu ar-Ruh? Asema qala al-Khallal, Al-Khallal asema Akhbarani al-Hasan, nimepewa habari na Hasan ibn Ahmad al-Warraq. Ahmad ibn Hasan al-Warraq asema حدثنا علي بن موسى الحداد, yani sana manake حدثنا علي بن موسى الحداد وكان صدوقا قال, أسمى كنت مع أحمد بن حنبل، كنت مع أحمد بن حنبل ومحمد بن قدامة الجوهري في جنازة. أسمى علي بن موسى الحداد nilikuwa na Imam Ahmad na Muhammad ibn Qudama al-Jauhari kwenye mazishi. Falamma dufina al-mayt au falamma dafana al-mayta, alipozika maiti ama alipozikwa, falamma dufina al-maytu, alipozikwa ule maiti, jalasa rajulun darirun yaqra inda al-qabr, kuna bwana mmoja pale kwenye mazishi kipofu akaketi pale kaburini kawasoma Qur'an. Faqala lahu Ahmad, Imam Ahmad akamwambia yule bwana kipofu, ya hadha, we, inna alqira'ata 'inda alqabri bid'a, we kusoma makaburi ni bid'a, wacha hiyo. Akamkataza Imam Ahmad. Qala falamma kharajna min almaqabir, tulipotoka makaburini, qala Muhammad ibn Qudama li Ahmad ibn Hanbal, Muhammad ibn Qudama ambao walikuwa wamefuatana pamoja, akaambia Imam Ahmad, ya Aba Abdillah, ma taqulu fi Mubashir al-Halabi, wasemaje kuhusu huyu bwana aitwa Mubashir al-Halabi? Imam Ahmad akasema thiqa, ni mtu thiqa, ni mtu mkweli, ni thiqa, yaamaniwa kwenye anachokipokea. Qala, akamwambia Muhammad ibn Qudama al-Jauhari, katabta anhu shay'an, ushapokea chochote kwa huyu nani Mubashir al-Halabi? Yani ni thiqa na wapokea kwake habari zake. Qala na'am, akaambia ndiyo. Qala, basi kama wamwamini Mubashir al-Halabi, akhbarani Mubashir an Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj, asema basi kama wamwamini huyu Mubashir, Mubashir amenieleza akipokea kutoka kwa Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj, aslu ni al-Hallaj huwa khata. Almuhim, an abihi, apokea kwa babake, annahu awsa, kwamba Abdurrahman ibn al-Ala ibn al-Lajlaj apokea kwa babake al-Ala kwamba Ala alitoa wasia, idha dufina, akizikwa, an yuqra inda ra'sihi bifatihati al-Baqara wa khatimatiha, asomewe nini mwanzo wa suratul Baqara na mwisho wake, yani amana ar-rasul. Akatoa wasia huu. Waqal, na akasema sami'tu ibn Umar yusi bidhalik, Al-Ala atoa wasia huu kwamba nikifa nataka nisomewe Qur'ani. Na mimi akasema nilimsikia Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu akitoa wasia kama huu. Sawa. Faqala lahu Ahmad, Imam Ahmad akamwambia farji' wa qul lirrajul yaqra, basi rudi mbio kamwambia yule bwana kule makaburini, yule kipofu niliyomwambia sisome bid'a, nenda kamwambia asome Qur'ani makaburini. Wazi. Sikia hicho kisa vizuri. Tayib, Kitabu Ruh, Ibn al-Qayyim ndo ametaja hichi kisa. Kwa hiyo hapa wasema Imam Ahmad mwenyewe pia alifanya nini? Alijuzisha. Ibn Umar pia aliacha wasia akifa afanye nini? Asome Qur'an. Al-Ala pia aliacha wasia akifa afanye nini? Asome Qur'an. Hichi kisa ama hii haya maneno majibu yake ni vipi? Qala Sheikh, faljawabu anhu min wujuh, jibu la hii haya maneno ni kwa sampuli nyingi. Al-awwal, wajhi ya kwanza, anna fi thubuti hadhihi alqissa an Ahmad nadhar. Mwanzo hichi kisa kuthibiti kwake kuna lazima tukitizame vizuri, hakijathibiti yani manake. Asema lianna Sheikh al-Khallal Hasan ibn Ahmad al-Warraq, kwa sababu huyu Hasan ibn Ahmad al-Warraq ambaye amepokea kwa Musa al-Haddad, ambaye Musa al-Haddad ndio alielezea hichi kisa. Huyu Hasan ibn Ahmad al-Warraq asema lam ajid lahu tarjamatan fima indi al-ana min kutub ar-rijal, ni majhul, yani hajatajwa kwenye kutubu rijal. Huyu Hasan ni nani? Hasan ibn Ahmad al-Warraq huwa aliyopokea hichi kisa hajulikani ni nani. Wazi? Moja hiyo.
Pili, wakadhalika sheikhuhu, na huyo aliyepokea kwake pia ambaye ni Ali ibn Musa al-Haddad, lam a'rifu, pia ni majhul. Wangapi hao? Wawili. Hasan al-Warraq, Musa al-Haddad, mtu na shekhe wake waliopokea hichi kisa wote ni nani? Ni watu hawajulikani ni nani. Tayib. Qala wa in qila fi hadha as-sanad annahu kana saduqa, na hadha kama kwenye isnadi hii imetajwa Ali ibn Musa al-Haddad wa kana saduqan, fa inna الظاهر أن القائل هو الورراق هذا وقد عرفت حاله. Aliyesema huwa Ali ibn Hasan al-Haddad ni saduq nani? Ni Hasan al-Warraq. Na Hasan al-Warraq yeye mwenyewe majhuli, itakuwaje mwenzake ampatie tawthiq mwenzake wakati yeye mwenyewe hana tawthiq? Wazi? Yani nipige mfano gani munielewe? Yani nikipiga mfano sije mkaelewa vibaya. Ni mfano tu, ni mujarrad mfano, sio kwamba nawapigia hawa mifano, ni mujarrad mfano tu. Yani mlevi ana wenzake, kisha mlevi akwambia huyu si mlevi, na waona wako pamoja saa zote, utachukua maneno huyu kumfanyia tawthiki huyu? Yeye mwenyewe hana tawthiki. Sasa sikusudii kwamba hawa walevi, nazungumzia mfano, yani mufahamu, mtu ambaye hana tawthiki hawezi kumwathikisha mwingine. Wewe mwenyewe una haja ya kujulikana kwanza we nani, ili ndio tueleze huyu fulani na fulani. Hatukujui wewe, tutakusadikisha vipi kwa mwingine? Alhasil, kwa hiyo hadithi kuna majahili, ni hadith dhaif. Hiyo ya kwanza. Pili, annahu in thabata dhalika anhu fa innahu akhassu mimma rawahu Abu Dawud anhu, وينتج من الجمع بين الروايتين عنه أن مذهبه كراهة القراءة عند القبر إلا عند الدفن. Sikiza maneno. Wajhi ya pili, kwanza hichi kisa ni dhaifa, kwamba Imam Ahmad alimuona kipofu. Nawaambia mapema kwa sababu hichi kisa chatajwa sana. Nawaambia mapema, utakisikia na vyatajwa kila siku. Imam Ahmad alimuona mtu akisoma makaburini akamwambia hiyo bid'a, kisha Muhammad al-Jauhari akamweleza kwamba nimepokea kwa Hasan, kwa Ala ibn al-Lajlaji kwamba alimuhusia kwa sababu alimsikia Ibn Umar. Chatajwa hichi kisa kwa namna hii. Kwa ufupi, hichi kisa ni dhaifu kwanza, hakijathibiti. Hiyo mmoja. Pili, tukisema kwamba inthibiti, haijathibiti, lakini tanazula ma'al khasm kwamba haya labda tukadirie kwamba kinthibiti. Fa innahu akhassu mimma rawahu Abu Daud anhu, hii ni akhas kuliko kile alichokipokea Abu Daud, kwa sababu Abu Daud tumetaja huko aliuliza Imam Ahmad kwenye masail, aliulizwa Imam Ahmad kuhusu kusoma makaburi na akasema nini? La. Kwa hiyo kuna hii na kuna hii. Kwa hiyo yantuju min aljam'i baina riwayatain, angalau tukisema basi tuzikusanye baina hizi riwaya mbili, hii moja alikataa, hii moja alifanya nini? Alijuzisha. Basi kwamba itakuwa basi angalau madhhabi yake ni kuchukia kusoma wapi, angalau ni makruh. Tukitaka kusema ni haram, tutasema angalau basi nini? Ni makruhu kusoma makaburini kwa madhhabi yake, illa inda dafn, isipokuwa kwenye kufanya nini? Kuzika. Tukichanganya hii na hii kwamba asili hufai kusoma makaburini isipokuwa wakati watu wafanya nini? Wazika, angalau tukisema, na si hivyo, lakini ndio sema tanazula ma al-khasm. Jibu la tatu, anna sanada bihadha al-athar la yasihu an Ibn Umar. Hii isnadi kwa athari hii haisihi kwa kwamba ni Ibn Umar pia alihusia kwamba akifa eti asome Qur'ani. Walau furida thubutuhu an Ahmad, na lau tukifaradhisha kwamba haya tuseme basi imethibiti kwa Imam Ahmad, wadhālika lianna Abdurrahman ibn Ala ibn al-Lajlaj ma'dudun fil majhuli. Huyo Abdurrahman ibn Ala ibn al-Lajlaj pia wangapi watakuwa? Watatu. Pia naye majhul, pia naye hajulikani. Kwa isnadi majhuli majhuli majhuli, zote majahili. Kama yushi'u bidhalika qawlu adh-Dhahabi fi tarjamatihi fi al-Mizan, kama alivyotaja al-Imam adh-Dhahabi kwenye Mizan al-I'tidal na juzu ya pili. Qala ma rawa anhu siwa Mubashir hadha. Abdurrahman ibn Ala bin Lajlaj Hajapokea kwake isipokuwa nani? Mtu mmoja. Na kwenye kanuni za hadithi ikiwa mtu hajapokea kwake isipokuwa mtu mmoja, huu ni majhulul hal, ni majhul alhal. Ikiwa hajapokea kabisa, yani ama ni majhulul ain, imma awe majhulul hal ama ni majhul alain. Qala wa amma tawthiq ibn Hibban, wa amma tawthiq ibn Hibban iyahu famimma la yu'taddu bihi. Ibn Hibban amesema kwamba huyu Abdurrahman ibn Ala bin Lajlaj ni thiqa, amemwathiqisha, lakini hii tawthiqi Ibn Hibban haichukulii. Kwa nini? Limashtahara bihi min at-tasahul fi at-tawthiq, kwa sababu ni mashhur, kwa sababu Ibn Hibban sana yuwafanyia tawthiq majahil, kwa tawthiq Ibn Hibban kwa majahil hazichukuliwi. Walidhalik lam yu'arrij alayhi al-Hafiz fi at-Taqrib. Ndio maana al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake At-Taqrib hakuitegemea hii kauli Ibn Hibban kwamba ni thiqa, akasema maqbul, yani ni maqbul. Maana maqbul yani inda almutabaa, yani ni maqbul maana yake ni mtu ambaye hadithi yake haipokelewi mpaka apate mtu ambaye atapokea hadithi kama yake kupitia kwenye njia ile ile aliyopokea yeye. Almuhim masala ya hadithi. Kwa hiyo ni layin alhadith kama nassa alayhi fi almuqaddima, wa mimma yuaddi ma dhakarna anna at-Tirmidhi ma'a tasahuli fi at-tahsin lama akhraja lahu hadithan akhar wa laysa lahu indahu ghayru sakat alayhi wa lam yuhassinhu. Almuhim المسألة حديث الإمام الترمذي pia hakuifanyia tahsini hadith, pamoja na Sheikh asema ana tasahul kwenye tahsin. Sheikh asema Tirmidhi ana tasahul kwenye at-tahsin, lakini si tasahul kwenye tahsin, Allahu a'lam. Sheikh asema ni tasahul lakini si tasahul. Al-Imam Tirmidhi akisema hadith ni hasan, sengine aweza kusema hasan bimaanahu lughawi, kwa si almuhim ana istilahi zake. Hamdun wa qala Tirmidhi ma salim min ash-shudhudh ma'a rawi matuhim bihi wa lam yakun fardan warad. Al-Imam Tirmidhi kama anavyosema al-Iraqi, hamdun wa qala Tirmidhi ma salim min ash-shudhudh ma'a rawi matuhim bihi wa lam yakun fardan warad qultu wa qad hasana ba'd man farad. Almuhim yani al-Imam Tirmidhi akisema ni hasan, ana istilah yake tofauti na istilah za watu wengine. Almuhim jibu la nne kwenye kusoma Qur'an ama hichi kisa, annahu law thabata sanaduhu an ibn Umar fahuwa mawqufun lam yarfa'ahu ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Lau tungesema haya basi pia si sahihi, lakini tuseme haya sahihi paka kwa Ibn Umar, hakusema maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia bado haijakuwa ni nini? Ni hujja, kwa sababu kauli sahaba si hujja isipokuwa iwe kauli yake haijakhalifiwa na sahaba mwingine. Wazi? Kauli ya sahabi ya hujja idha lam yukhalifu sahabin mithl, idha lam yukhalifu sahabiyun mithluhu, ikiwa hatakhalifiwa na sahabi mfano wake. Wazi? Almuhim, ومثل هذا الأثر ما ذكره ابن القيم أيضا. Ibn al-Qayyim pia ametaja athar nyingine, asema wa dhakara al-Khallal عن الشعبي قال كانت الأنصار إذا مات لهم الميت اختلفوا إلى قبره يقرؤون القرآن, kwamba maansar yani watu wa Madina ilikuwa mtu akifa waenda kwenye kaburi lake kusoma Qur'an. Asema fanahnu fi shakkin min thubuti dhalika an ash-Sha'bi bihadha al-lafz khassa, lakini tunashaka hii kuthibiti hii kauli kwa Sha'bi kwa hii lafdhi hii khassa haijathibiti. Faqad ra'aytu as-Suyuti قد أورده في شرح الصدور بلفظ كانت الأنصار يقرؤون عند الميت سورة البقرة، ولفظه kwamba niliona maansari wakisoma kwa maiti suratul Baqara. وقال رواه ابن أبي شيبة والمروزي أورده في باب ما يقول الإنسان في مرض الموت وما يقرأ عنده، ومetaja kwenye mlango mambo ambayo mtu yasema kwenye maradhi ya kifo chake na kile anachosomewa. ثم رأيته في المصنف يعني عند ابن أبي شيبة وترجم له بقوله باب ما يقال عند المريض إذا حضر. إذا حضر، إذا حضر، باب ما يقال عند المريض إذا حضر.
Mlango uliokuja kuelezea maiti anachokifanya akiwa yuko kwenye hali ya sakaratu almaut. Fabayana anna fi sanadihi Mujalidan wa huwa ibn Sa'id. Na kwenye isnadi haya maneno kwamba maansar walikuwa wakimsomea mtu akifa, kwenye isnadi yake kuna huyu bwana yuitwa Mujalid ibn Sa'id. Al-Hafidh fi at-Taqrib asema huyu mtu laysa bilqawi waqad taghayyara fi akhir umri, alikuwa si mtu qawi, yani si mtu ambaye hadithi ni mtu wa kutegemewa kwenye upokezi wa hadithi, na aligeuka mwisho wa umri wake. Maana yake nini? Sio kugeuka kugeuka, yani aligeuka akili. Yani kuna baadhi ya ruwati ambao akili zao zilibadilika. Sasa zile hadithi ambazo watazitoa baada ya akili kubadilika hazichukuliwi, yani kama mfano wa kupiswa. Mtu akisha kupiswa, unajua kupiswa? Wengine waligeuka ima kwa vitabu vyake vimechomeka, sababu kuna wengine hawahifadhi, waandika kwenye nini? Kwenye vitabu. Vitabu vikipotea, kuisha elimu yake imefanya nini? Imepotea. Kwa hiyo muhimu mtu afanye nini? Ahifadhi. Ibn Hazm al-Andalusi rahmatullahi ta'ala alayhi walimchomea vitabu vyake vote, maktaba yake yote wakaichoma, wakaitupa kwenye bahari. Ibn Hazm akaambia hamjafanya kitu, hivyo vitabu vote viko hapa, hivyo vote hiyo elimu hata hamjafanya kitu wala hamnidhuru, hiyo elimu iko wapi? Yote ninahifadhi, kwa hiyo si shida. Kwa aima walikuwa wakihifadhi, kina al-Imamu Shafi'i, kina al-Imamu al-Bukhari, alikuwa ni hufadh, watu wakijitahidi. Na wakati ule ilikuwa mtu hajulikani kwamba ni mwanamume mpaka atafute ilmu al-hadith. Yani sasa ujana ngufanyaje? Cheza boli, sio? Kudunda dunda, kutembea na simu kubwa kubwa, ndio kijana wa kisasa, sio? Wakati ule wema waliotangulia, yani yule mwanamume ambaye aonekane mwanamume ni yule ambaye yatafuta ilmu alhadith. Ndio maana ikaitwa ilmu rijal. Hadith ni ilmu ya wanaume. Rahabtu atlubu asla alilmi mujtahidan wa zinatu almar'i fi dunya alahadith la yatlubuha illa bazilun dhakarun wala yubghidhuha illa almakhanith. Sio ilmu. Rahaltu atlubu asla alilmi mujtahidan, nimegura miji yangu kutafuta elimu, aslul ilm, yani hadith na Quran, nikawa najitahidi hali ya kujitahidi. Wazinatul mar'i fi dunya alahadithu, pambo la mwanamume duniani ni kuwa ni ana ilmu alhadith. Wasema la yuhibbu alilma illa bazilun dhakar, hawezi kupenda ilmu isipokuwa mwanamume wa kisawasawa mwenye kusubiri. Kama wewe si mwanamume huwezi kusubiri kwenye ilmu. Ilmu ni dhiki, ilmu ni tabu, itakukosesha kulala, hutakula vizuri. Umeacha kwenu sio ala pojo, lazima ufanye subra. Mara pojo hazijaiva, mara hazikutolewa mawe vizuri, shatafuna jiwe. Ndio elimu yatafutwa hivyo. Elimu haipatikani kwa raha, kama anavyosema Yahya ibn Abi Kathir kwenye muqaddimati Sahih Muslim, la yunalu alilmu birahati aljism, elimu haipatikani kwa raha ati ulale kama ashabu Google. Kuna watu wa Google ati akipata kitu search alafu aje atutolee fatwa. Yaani mtu ataka ulale, ushibe, ule mara tano kwa siku, huwezi kusoma hivyo. Hakuna elimu hiyo. Lazima upambane. Sengine usahau kula na hutajua maana hilo mpaka siku usahau kula. Ukiwa hujasahau kula, wewe hujajua ilmu, hujapata ladha ilmu. Ile siku ambayo utasahau kula na mtu akikuita kula wamuona yukusumbua, basi hapo wewe sasa umeanza kujua maana elimu. Ndio baadhi salaf ilikuwa mtu hataki chakula chengine, yuagiza keki. Keki kwa nini? Kwa sababu ni laini, utatafuna haraka haraka, stories zishakwisha. Kisha alikuwa akimwita dadake, huku yasoma, yamwambia ile keki ifanye nini, Yona tabu pia kuitafuna, iwe unga unga kabisa, kisha yafungua mdomo yambandika nayo, huku endelea kusoma, macho asitoke kwenye kitabu. Hawa ndio watu waliosoma, yani badhalu juhda na Allah subhanahu wa ta'ala akawafungulia kwenye ilmu. Almuhim, nimetoka kwenye maudhu. Taghayyara fi akhir umrihi, manake alifanya nini? Kupiswa. Hakutozungumzia mtu ilmu hifadhi, usitegemee sana kufanya nini? Kuandika. Andika, lakini pia ile kuandika kwako usiache kuhifadhi. Kila ilmu hifadhi, kila fan uwe na kitu ambayo yadhbitu laka hadha alfan. Kwenye kila fan hifadhi. Hifadhi matn ambayo itakudhibitia ile fan. Kwenye nahwu hifadhi alfia, kwenye sarf hifadhi lamia, kwenye hadithi hifadhi iraqi, kwenye fiqh hifadhi kama Shafi'ia alfiyatu zubad. Kwenye kila fan usiache, hifadhi hifadhi hifadhi. Shughulika akili, shughulisha akili. Sasa kijana utakuja wakati utakuwa mashughuli, utaozeshwa, kisha utakuwa na mke na watoto, utashughulishwa huko, huwezi kusomesha isipokuwa kile ulichokifanya nini, kihifadhi wakati wa ujana wako. Kwa hiyo ukiwa kijana, tumia kuwa yako na nguvu yako. Utakuja wakati wazeeka, huwezi kusoma kwa wingi vitabu kama unavyoweza hii nguvu uliokuwa nayo. Kwa hiyo kijana, tumia nguvu yako kutafuta ilmu, soma, usipoteze muda, vitabu vingi na mambo mingi. Almuhim, kwa hiyo kuna hifdhu kitab na hifdhu madha as-sadr, imma ilmu yako kwenye kitabu ama kwenye nini, kwenye kifua. Sasa kuna baadhi ya maruwat ambao walikuwa wakiandika kwenye vitabu, vile vitabu vikafanya nini, vikaungua, ikawa riwaya zao hazipokelewi tena baada ya kupoteza vitabu vyao. Ama ameandika lakini hajui alichokiandika, amesahau, wakatahiniwa na warraqun. Warraqun ni watu walikuwa zamani, walikuwa hakuna kuchapisha, hakuna typing, ha? Ilikuwa kuna watu special wa kuandika, wana khati mzuri ambazo zasomeka. Sasa mtu aweza kuchukua kile kitabu akaongeza kitu pale bila mwenyewe wewe kufanya nini, kujua. Ukaangalia, hizi niliandika mimi hapa nakumbuka, kumbe si maandishi yako. Na watu wazuri waweza kuigia maandishi yako, akakuandikia kwenye kitabu chako maandishi kama yako. Watu waiba paka saini, watu paka saini za watu waziiba vizuri tu. Sasa watu walikuwa wako hivyo. Sasa ukitahiniwa na warraq akakujazia jazia, hadithi zako pia hazichukuliwi ikijulikana una warraq ambaye amekutahini ama amekuwekea kitu. طيب المهم فظهر بهذا أن الأثر ليس في القراءة عند القبر بل عند الاحتضار. Kwa hii hadithi tumefahamu kwamba kusoma tukisema imeswihi, japokuwa si sahihi, lakini tukadirie lau tuseme ni sahihi, pia si kusoma ikiwa mtu amekufa, ni kusoma kabla mtu hajafanya nini, hajakufa. Wazi, ikiwa uko kwenye hali ya mwisho. Thumma huwa ala dhalika dhaifu lisnad, pamoja na hivyo pia ni dhaifu. Wa amma hadith, sikizeni hadith hii muhimu, nadhani mshasikia mkienda makaburini. Haya, someni kul Allah mara 11, nadhani mshasikia hiyo. Hadithi wanayotegemea ni hii hapa, sio kwamba hawana hadithi kabisa, hadithi ipo hii hapa. Hadithi yasema man marra bil maqabir, mwenye kupita makaburini, faqaraa qul huwallahu ahad 11 marratan, mara 11, thumma wahaba ajrahu lil amwati, kisha ule ujira wa ile Qur'ani akawapatia zawadi wale maiti, u'tiya min al-ajri bi'adadi al-amwat, naye atapewa ajri ya idadi ya maiti wa duniani. Kwa ukipita makaburini wasoma suratu al-Ikhlas mara ngapi? Mara 11. Qala Sheikh asema fahuwa hadithun mawdu'un batilun. Hii hadithi ni nini? Ni batilun mawdu'un mukhtalaqun makdhubun masnu'un. Ni hadithi ya uongo kabisa, hakuna hadithi kama hiyo. Ni maneno amebandikwa nayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadith ameipokea Abu Muhammad al-Khallal fi al-qira'ati ala al-qubur, wa Dailami na Dailami عن نسخة عبد الله بن أحمد بن عامر عن أبيه عن علي الرضا عن آبائه. Kwa hii isnad Wa hiya nuskhatun mawdu'atun batila, na hii nuskha ni ya kuwekelewa ya uongo ya batili. La tanfaku an wad'i Abdullah hadha au wad'i abihi, mwenye kuwekelea hizi hadithi ni huyu Abdullah ibn Ahmad ibn Amir ama babake. Walikuwa watu wa kuwekelea kelea nini mahadithi ya uongo. Kwa hiyo hadithi kwamba kusomea Ikhlas mara 11 sio kwamba mdhaifu, ni uongo, ni hadithi ya batil. Kama qala adh-Dhahabi fi al-Mizan, kama alivyosema al-Imam adh-Dhahabi kwenye al-Mizan, watabi'ahu al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Lisan. Lisan yani lisanu al-Mizan. Adh-Dhahabi ana Mizanu al-I'tidal, kisha akakiandikia Lisanu al-Mizan, yote vitabu vya Dhahabi. Thumma Suyuti fi Dhail al-Ahadith al-Mawdu'a, na Suyuti pia akaitaja kwenye Dhail al-Ahadith al-Mawdu'a. Wa dhakara lahu hadha al-hadith wa tabi'ahu Ibn Arraq fi tanzih ash-shari'ati al-marfu'a 'an al-hadith ash-shani'ati wal-mawdu'a. Wa ni hadith mawdu'. Na aslan Dailami kwenye kitabu chake Musnadul Firdaus amekiandika hichi kitabu kutaja hadithi ambazo hazijaswihi. Katika maajabu, yani kumbuka ukiwa wadogo ukisoma ibtidai wasoma hadithi kadha wa kadha rawahu Dailami. Nakumbuka mpaka leo rawahu Ad-Dailami. Nadhani nyote mshahifadhi hadithi hizo rawahu Ad-Dailami. Ama mjasikia hilo Dailami? Nyinyi hamjasoma basi. Wale watu wa zamani walisoma hiyo. Wale watu waliosoma waliopitia ibtidai wajua vile vitabu vya hadithi haikosi hiyo rawahu Ad-Dailami. Ad-Dailami idha utlik kwamba ni Musnad al-Firdaus. Na hichi kitabu ya ajabu tulifundishwa hadithi, yani jazahumullahu khairan, Allah alipe kila la khair wale waliotufundisha. Ni khairi pia tulijua kwamba nini, tulihifadhishwa hadithi dhaifu pia tukazijua kwamba ni dhaifu. Huenda hawakujua, jazahumullahu khairan, walikuwa na juhudi ya kutaka kufikisha ile khairi. Lakini hii hadithi ikipokewa na Dailami, maana yake hiyo hadithi si sahihi, kwa sababu Musnadul Firdaus imeandikwa kwa kutaja zile hadithi ambazo hazijathibiti. Sasa vipi utoe hadithi kwenye kitabu hichi ambacho ni hadithi ambazo hazijathibiti wewe uje utufundishe ututolee ahkamu? Wazi. Almuhimu, kwa hiyo hadithi ni maudhu. Kusoma Ikhlas mara 11 ni hadithi ya batil. Qala thumma dhahala as-Suyuti an dhalika fa awrada al-hadith fi sharh as-sudur. As-Suyuti kisha akasahau, na ni mwanachuoni yughafilika mwanadamu, akaitaja hii hadithi hii kwenye kitabu chake Sharh as-Sudur. Wakati tumesema Suyuti ameitaja wapi? Kwenye Dhailul Ahadithi al-Mawdu'a. Ana kitabu chake Suyuti chaitwa Dhailul Ahadithi al-Mawdu'a, yani yataja hadithi za uongo. Akaitaja hii hadithi ya kusoma Qul Huwallahu Ahad mara 11 miongoni mwa hadithi za uongo, sah? Kisha yeye Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi kuonesha wanadamu wake akasahau kwamba hii hadithi ni nini? Maudhui. Akaja akaitaja kwenye kitabu chake Sharh as-Sudur kwa riwaya Abi Muhammad as-Samarqandi fi fadail Qul huwallahu ahad, akaitaja kuonesha katika fadla za kusoma Qul huwallahu ahad. Wasakata alayhi, kisha hakuitaja kwamba ni maudhui, akaitaja kwenye kitabu bila kuashiria kwamba ni maudhui. Naam, qad ashara qabla dhalika ila dha'fihi, aliashiria tu kwamba ni dhaif, walakin hadha la yakfi, lakini haitoshelezi kusema hii hadithi ni dhaifu wakati hadithi ni nini? Ni maudhu. Maudhui ni mambo mengine, maudhui ni hadithi nyingine, hadithi dhaifu na sahali, lakini maudhu bi'tirafihi, fa inna alhaditha mawdu'un bi'tirafi, hii hadithi ni maudhu, ni ya kuwekelewa kwa kukiri na kukubali mwenyewe al-Imam Suyuti, fala yujzi. المهم kwa kukubali as-Suyuti rahmatullahi ta'ala alayhi, fala yujzi al-iqtisaru ala tad'ifihi. Kwa hiyo si sawa kusema kwamba ni dhaif peke yake, sema ni maudhu. Kama la yajuzu sukuta anhu, kama vile haifai kunyamazia hii hadithi, hadithi dhaif ama hadithi maudhu, kisha ukaitaja kisha usiseme. Kama sanaa Sheikh Ismail Al-Ajluni fi Kashf al-Khafa. Al-Ajluni kwenye Kashf al-Khafa ameitaja hii hadithi, wa azahu lirrafi'i fi tarikh, na akasema kwamba ameipelekea Ar-Rafi'i kwenye tarikh, kisha akainyamazia. Ma annahu wada'a kitabahu al-madhkur Lilkashfi amma ishtahara min alahadith an alsinati nnas. Yani hichi kitabu Kashfu lkhafa amma ishtahara min alahadith an alsinati nnas, yani ametaja zile hadithi ambazo zimeenea kwenye ndimi za watu na si nini, si sahihi. Utlubu lilma walau bisin hadithi mashuhuri sio, lakini si sahihi, si hadithi sahihi. Abridu taama, najua ni zile zote mlizozihifadhi. Abridu taama fa inna alharra la barakata fihi, mahifadhi hiyo pia. Hizo zote dhaifu, si hadithi dhaifu. Lakini hii abridu taama ni dhaifu, lakini kuna hadithi nyingine ambayo ni sahihi, ina maana ambayo yakaribiana na hiyo. Almuhim, qala thumma inna sukuta ahli الاختصاص عن الحديث قد يوهم من لا علم عنده به أن الحديث مما يصلح للاحتجاج به. Na ulama alhadith, mwanachuoni wa hadith akitaja hadithi kisha usipoielezea, usiposema kwamba hii hadithi ni dhaif, mwenye kusikia ambaye hana ilmu alhadith atafahamu nini? Sema hii hadithi ni sahihi, shekhe mwenyewe ameitaja na hakusema kitu kuonesha hii hadithi ni nini sahihi. Kwa hiyo ahlul ikhtisas wakinyamaza, wasiposema kwamba hii hadithi ni kadha, ambaye hawana ilmu na hadithi watasema shekhe mbona ametaja na hakusema kama ni dhaif. Mtu ataona kwamba ni salih lilihtijaj au alamal bihi, ama kwamba waweza kuitendea kazi hii hadithi kwenye fadhail al-a'mali kama yaqulun. Asema wa hadha ma waqa'a li hadha alhadith, na hivi ndivyo ilivyotokea kwenye hii hadithi ya kusoma qul Allah mara 11, watu walipoinyamazia wengine wakafahamu kwamba iweza kutolewa dalili. Asema faqad raaitu ba'd al-hanafiyya, nimewaona baadhi ya wanachuoni wa Ahnaf, qad ihtajja bihadha alhadith lilqira'ati 'inda alqubur, wametolea hii hadithi kuwa ni dalili ya kusoma makaburini. Wa huwa Sheikh at-Tahtawi, Sheikh at-Tahtawi fi hashiyati, kwenye hashia yake ala Maraqi al-Falah, hashiyati at-Tahtawi ala Maraqi al-Falah. وقد عزاه هذا إلى الدارقطني وأظنه وهما. Na alipoitaja akasema rawahu ad-Daraqutni, yani hadithi ameipokea Daraqutni. Na ukisema katika ilmu alhadith, ukisema rawahu ad-Daraqutni, Daraqutni ana vitabu vingi, lakini ukisema rawahu ad-Daraqutni bila kutaja kitabu gani, yafahamika kwamba ameipokea kwenye Sunan. Wazi, kuna kanuni za mustalah alhadith. Ukisema hadith rawahu al-Imam al-Bukhari, maana yake kwenye nini? Kwenye sahih. Je, kama ameipokea kwenye nini? Adabul Mufrad. Imam Bukhari ana Adabul Mufrad, ana Tarikhul Kabir. Je, ukisema rawahu al-Imam al-Bukhari na kumbe ile hadithi iko kwenye nini? Tarikhul Kabir, umekosea kusema rawahu al-Imam al-Bukhari kwa itlaq. Ikiwa haipo kwenye sahih, lazima useme rawahu al-Bukhari fi Tarikhil Kabir, lazima ufanye taqyid. Huwezi kusema tu rawahu al-Imam al-Bukhari kisha ukanyamaza, alafu mtu akikuuliza ukasema lakini si iko kwenye Adabul Mufrad, lakini haiko kwenye Sahih Bukhari, lakini si Bukhari amepokea kwenye kitabu kingine. La, sio hivyo. Ukifanya itlaq yafahamika. Kwa hiyo mtu akisema rawahu Daraqutni, yafahamika hii hadithi iko kwenye Sunan Daraqutni. Kwa hiyo naye amesema rawahu Daraqutni hivyo, hakutaja kitabu gani. Thumma inna al-ma'ruf, na hili ametaja Sheikh, inda al-mushtaghilina bihadha al-ilm, lafahamika kwa wanaoshughulika na ilmu al-hadith, anna al-azwa ila ad-Daraqutni mutlaqa yuradu bihi kitabahu sunan, au yuradu bihi kitabuhu sunan, yani kuwafanya azaa kwa Daraqutni moja kwa moja, maana yake kwamba iko kwenye sunan. Wa hadha al-hadith lam arahu wallahu a'lam, na haiko kwenye sunan ad-Daraqutni. Almuhim, kusoma qul Allahu mara 11 si sahihi. Kwa ufupi, talkhisi ya maneno kwamba haifai kusoma Qur'ani wapi? Makaburini. Kwa talkhis na ikhtisara ya maneno, hakuna hadithi hata moja iliyothibiti kuonesha jawazi ya kusoma Qur'ani wapi? Makaburini. Kwa mtu akikuletea hadithi yoyote, uwe waijua uwe huijui, kwa ufupi hakuna hadithi sahihi. Hakufanya mtume wala wema waliotangulia, yani masahaba wala tabi'in. Kisha kipengele chengine akasema wayajuzu raf'u al-yadaini fi du'a laha, Na kwenye makaburi waweza kuenusha mikono yako kuomba dua. Na masala ya kuenusha mikono kwenye dua niwapatie kaida ambayo itakusaidia kwenye masala yote ya kuenusha mikono, wapi waenusha, wapi huenusha. Asli ya dua ni kuenusha mikono. Asli ya dua ni kufanya nini? Dua yoyote wafaa ufanye nini? Uenushe mikono. Illa fi al-mawdi' alladhi thabata fihi ad-du'a wa lam yarfa' fihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadayhi, isipokuwa sehemu ambayo mtume aliomba dua na hakuenusha mikono yake, hapa hufai kuenusha. Ama mtume aliomba dua na akainusha mikono tofauti na vile inavyoenushwa, hapa hufai kuenusha kwa hali ile ya kawaida, wafaa ufanye kama vile alivyofanya mtume. Sijui mmenifahamu? Narejelea tena, asli ya dua popote ni kuenusha mikono. Dua yote wafaa ufanye nini? Uenushe mikono, isipokuwa kwenye sehemu ambayo mtume aliomba dua na hakuenusha nini? Mikono. Hapa ukiomba dua wafaa usienushe mikono. Wazi? Mfano, siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua na hakuenusha nini? Hakuenusha mikono. Kwa hiyo Ijumaa ni makosa kwa khatib na nini maamuma kuenusha nini mikono wakati wa nini? Wa dua. Khatibu hafai kuomba dua akaeka mikono, wala maamuma hafai kuomba dua akaomba akaeka mikono, kwa sababu sehemu hii mtume aliomba dua na hakuenusha nini? Mikono, wala masahaba hawakuenusha nini? Mikono. Na kwa khatib ni akad, khatib hafai kuenusha mikono yake wakati wa dua, isipokuwa ikiwa yuomba nini? Mvua. Ikiwa yuomba nini? Mvua, atainusha mikono. Hapa mtume asili kwenye khutba ya Ijumaa mtume alikuwa hainushi mikono, isipokuwa ilikuwa akiomba nini? Mvua. Na akiomba mvua yuinusha mikono kwa hali ambayo sio ile ya kawaida. Kawaida dua mikono iko hivi, hivi. Kwenye mvua iko vipi? Ukiomba mvua weka vipi mikono? Hamjai kuswali salatul istisqa? Alhamdulillah, salatul istisqa hamjai kuswali hivi? Mzuri, amesema hivi. Na wapo baadhi ya mashekhe mimi pia nishaona wakifanya hivi, lakini si sahihi, si sawa, si hivi. Wako baadhi ya mashekhe hata Haram Al-Madani wengine wafanya hivi, lakini si sawa. Sheikhuna Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi hafidhahu Allah Ta'ala alituonesha, alisema si hivi, ni hivi. Na hivyo ndivyo ilivyokuja kwenye hadithi. Yani alienusha mikono mtume fabalagha fi raf'i, mpaka hatukujua ile mikono, rawi yasema imeangalia chini ama juu. Balagha fi raf'i, ukifanya hivi ni mubalagha fi raf'i. Sijui kanifahamu. Mtume alienusha mikono sana, si kawaida. Kawaida mikono akaa hapa, lakini mtume aliinyanyua mpaka kiasi viganja vyake, rawi yasema kama ambaye alikuwa vaangalia wapi? Chini. Itakuwa ni sigha gani? Sasa wao wakachukua kiganja kuangalia chini wakafanya hivi, si sawa, ni hivi. Enushe mpaka viganja wazi hivi, tamam. Waenushe mikono viganja viangalie chini, hiyo Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, sio Allahumma aghithna, yani Allahumma aghithna. Wazi? طيب. Almuhim, kwa hiyo hii hadith ama masala ya kuinusha mikono tumesema asili yake ni nini? Asili ya dua ni kufanya nini? Kuinusha mikono, isipokuwa sehemu ambayo mtume aliomba dua na hakuinusha mikono, na sisi hatuinushi mikono. Ama aliomba dua akainusha mikono tofauti na inavyoinushwa, na sisi tutainusha tofauti na inavyo. Wazi. Kwa hiyo asili dua yoyote, mtu akikuuliza Hapa yafaa kuinusha mikono ama hufai kuinusha mikono? Mwambie asli ni kuinusha nini? Mikono, mpaka ije sehemu kwamba hapa Mtume aliomba na hakuinusha mikono. Tayib. Akataja hadithi ya Aisha qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhata laylatin fa arsaltu bariratan fi atharihi litanzura aina dhahab. Asema Aisha, siku moja Mtume alitoka usiku, nikamtuma Barira. Barira ni kijakazi cha Aisha, mule mwanamke. Nikamtuma Barira amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwangalie yuenda wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii pia ukisoma hizi hadithi utajua tu pia udhaifu wa wanawake. Kuna mambo mengine usichukulie, kuna vitu vingine usifanye nini, usichukulie. Mwanamke ndivyo alivyo, yani khuliqat min dhala in dhahabta tuqimuhu kasarta. Yani si ajabu mwanamke yakujua kutoka darsa msikitini, mketi msikitini na yajua, lakini ukifika kuulize watoka wapi, sio kawaida. Yani kwa hiyo usikasirike na maswali kama hayo, ukampiga mtoto watu makofi bure. Ndio natoka msikitini, yaisha tu. Almuhimu, Aisha radhiallahu anha amtuma Barira, muangalie mtume yuenda wapi? Kwani mtume ataenda wapi baba? Lakini wanawake ndivyo walivyo, hivyo ndivyo Allah alivyowaumba. Qalat fasalaka nahwa Baqi' al-Gharqad, sema mtume akaelekea Baqi' al-Gharqad. Fawaqafa fi adna al-Baqi' thumma rafa'a yadayhi, akasimama kule adna al-Baqi', yani karibu na Baqi' pale, kisha rafa'a yadayhi, mahallu shahid, thumma rafa'a yadayhi, kisha akainusha mikono yake. Thumma insaraf faraja'tu au faraja'at ilayya Barira, Barira akarudi, fa akhbaratni, akanieleza. Falamma asbahtu sa'altuhu, ndipo na alimtuma amwangalie, imma kutaka kujua yuenda wapi ili apate faida. Na ile hadithi ya kwanza tulitaja hadithi mtume akatoka usiku pole pole, Aisha akafanya nini? Akamfuata kwa taratibu mpaka mtume kisha baadaye akampiga kijingumi hapa kifuani. Wewe atadhunina yahifa Allahu alayki wa rasuluhu, nilivyodhania mtume na Allah waweza kukufanyia khiana. Ni Aisha, wanawake. Na Aisha ilikuwa ni pia mfahamu, alikuwa ni mdogo. Aisha ilikuwa ni mdogo, kwa hiyo bado pia alikuwa mtume alikuwa akimruhusu Aisha akimwacha yeye na watoto. Alikuwa mtume akiketi, sengine akiwapatia nafasi wa banati wa Kiansar, watoto waingia na midoli wacheza na Aisha. Mdoli haina shida, mtoto mdogo kucheza na mdoli wa kike si haramu, ha? Usibane sana kwamba sura la yadkhulu fihi kalb. Ikiwa ni sura muhana haina shida. Ikiwa sura mdoli ambaye ni muhana si muhtaram, jua nifahamu, ni kidole ambacho chachezewa, cha rushwa rushwa, cha tupwa, haina shida. Aisha alikuwa na kifarasi chake cha mabawa, alikuwa mwenyewe akicheza nacho, ndio kidoli chake. Kwa hiyo ina neno mtoto mdogo wa kike ukamnulia vijidoli akawa yacheza cheza, si vibaya. Almuhim, kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka, Aisha aliporudi Mtume akamuuliza kuhusu kuzuru makaburi, akamuuliza ya Rasulullah, aina kharajta al-laila, usiku ulikuwa unakwenda wapi? Angalia yuulizwa nani? Mtume. Ndio maswali yao, usiku ulikuwa unakwenda wapi? Mtume akajibu, bu'ithtu ila ahli al-baqi liusalli alayhim, naletwa yani natumwa ama naletwa ujumbe niende kwa waliozikwa Baqi' al-Gharqad niwasalie, yani niwaombee dua, kwa sababu as-sala lughatan ad-du'a, sio? Kwa hiyo liusalli alayhim bimaana liad'u lahum, ili niwaombee dua. Tayib. Kwa hiyo kuomba dua ni mashruu kuinusha mikono, ni mashruu kuinusha mikono. Imebaki fasl hii nitakuja kueleza kwa sababu sitaimaliza nikianza kuelekea mtu akiomba dua kwenye makaburi aelekee qibla ama yuelekea wapi. Inshallah nitakuja kuyazungumza Wiki ijayo biidhnillahi taala. Kwa hiyo talkhis na ikhtisar ya darsi ya leo ni kwamba haijathibiti kusoma Qur'ani makaburini, na pili kwamba mtu akiwaombea dua maiti yafaa kuenusha mikono, ndio sunna kuenusha mikono mtu akiomba dua. Kwa hiyo ndio ikhtisar ya masala yote. Wallahu taala a'lam.